Bwana Yesu asifiwe. Nimetokea Morogoro.
Ndio.
Nimeingia usiku hapa saa 7 nikiwa na wenzangu watatu tumekuja nao kama wawakilishi.
Saa 7. Aha.
Mahali pale tupo tunamtumikia Mungu kwa kusikiliza njia ya TV tu. Hatuna kitu chochote ndio.
Morogoro. Sehemu gani?
Tuko Morogoro Mawenzi sokoni mjini pale pale.
Mnasikiliza TV?
Tunasikiliza TV tu na mengi tumeyapokea kupitia TV tu.
Na pigia Yesu makofi. Mko wangapi mkisikiliza pale?
Tuko 10, tuko sebleni kwa mtu.
10.
Tunafanyia ibada sebleni hapo na wanne ndio watatu nimekuja nao na mimi nikiwa wanne tupo nao hapo.
Wako wapi?
Wapo pale nyuma.
Waambie njooni. Kuna ibada zinaendelea hivi ninavyoongea hapa, kuna ibada kwenye nyumba nyingi za watu Tanzania na nje ya Tanzania.
The service continue in a lot of people's house in Tanzania and outside Tanzania.
Acha nyumba yako iwe ukumbi wa kuponya watu kupitia TV in Jesus name.
Let your house be a hall to heal people in the name of Jesus.
Aha, tuendelee. Endelee.
Tuko tu pale sebleni kwa mtu na hatujawahi kukanyaga mahali hapa. Tunafuatisha maneno yako unayozungumza.
Mnafuatisha.
Kuna siku ukasema nyanyueni mafuta, tukachukua mafuta ya kula, mimi nikachukua. Huyu dada alikuwepo na mtoto ana mwaka mmoja na nusu, mwanae hajawahi kusimama atembee hata siku moja.
Mtoto wake yuko wapi?
Huyu hapa alomshika.
Mwaka mmoja anatoka
Ana mwaka mmoja na nusu hapo alipo huyo mtoto.
ndio.
Hajawahi kunyanyuka hata siku moja kutembea, lakini kupitia mafuta ya kula ambayo mimi nilinyanyua, nikamwambia Mama Ishamu, unaamini? Ni mpangaji mwenzangu, tunaishi nyumba moja. Akasema ndio ninaamini. Nikachukua yale mafuta nikampaka huyo mtoto mwili mzima, na mtoto toka juzi ameanza kusimama anatembea.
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 Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Aha.
Na ndugu zake walikuwa wanaongea maneno ya ajabu sana. Wakasema huyo dada ametumwa na Mwamposa, wanapandikizwa maneno, wanaelekezwa sijui nini, maneno kibao. Lakini ndugu wa huyu dada, bibi zake nani, wakawa wamemtenga kabisa.
Watu wako wanaongea kwamba
Kwamba sisi huku tunakuja kwa Mwamposa kuna nini sijui nini, wanasema kuna Freemason, tunapangishwa maneno, tunazungumza.
mnapandikizwa maneno.
Lakini mimi nikamwambia kama wewe unaamini, mimi nataka nikwambie kwamba kuanzia huyu mtoto Ijumaa, Mungu nilionaye mimi ambaye amenitendea mimi na atamtendea huyu mtoto, atasimama. Na kweli kufika Ijumaa mtoto kaanza kupiga hatua. Nilikuwa naomba ndani ya moyo wangu nikasema, Mungu usiache nidhalilike kwa ajili ya haya maneno yanayosemwa juu ya huyu mtoto.
Pigia Yesu makofi.
Naomba.
Nani mtenda miujiza? Pokea popote ulipo.
Receive it wherever you are.
Bado kuna ushuhuda wa pili.
Malizia.
Tukiwa pale sebuleni tunafanya ibada saa 3 ya usiku siku ya Jumatano. Ukasema mwageni maji kila sehemu, tukamwaga maji pale sebuleni.
Ndio.
Kuna panya, tumeamka asubuhi Jumatano wamemwagika panya sebuleni kwa hao hapo. Yaani sio panya wa kawaida. Ni panya 10 sebuleni na watu wamekufa wameinama hivi.
Sebuleni ndio hao
Sebuleni ndio wale pale. Panya 10 na picha nimekuja nayo ndio.
10 na vichwa
Yaani wameinama hivi wote, mikono juu yani. Wote sebuleni kwa hao hapo hao ndio tunapofanyia ibada.
sebuleni kwao.
Nikaambia hili siwezi kuliacha, lazima nilipeleke mbele za Mungu. Nikashuhudia kilichoendelea.
Hallelujah. This is
Mmesema kwenye nyumba ile ni kwa nyumba hivi, nyumba yenu.
Sebuleni hapo kwa nyumba hiyo tunaoishi ndio tunafanyia Hapo ni uchumi tu, kila biashara tunayoanzisha inakufa.
Mlikuwa mnapata shida gani sana hapo? Ilikuwa inakufa.
Si mimi, si huyu mama mpangaji mwenzangu, wote. Hakuna anayesimama. Na hao panya,
Sasa biashara zilikuwa zinakufa. Sasa kilichokufa
yaani hapo sebuleni hatujawahi kumuona panya hata siku moja tunapofanya ibada. Ila nimeshangaa kuona wamefia wote sebuleni.
sebuleni, watu panya 10.
Hey. Panya 10, na nikawaambia kwa sababu hamuamini, mnasema mimi nafundishwa na sijawahi kukanyaga, sasa tunaenda wote na mashahidi mkiwepo, twende tukashuhudie.
Mmefurahi wote?
Ndio.
Ndio. Umeona panya?
Nimewaona.
Na mwana ndio mtoto anatembea, mweke chini. Alikuwa hawezi hata kusimama hivyo kabisa.
Hawezi. Kabisa. Walikuwa wanasema kilema.
Walikuwa wanasema ni kilema.
Ila ile Jumapili ya keki ile iliyopita, ile keki ya mwanzo ile, tulijiungamanisha na sisi pale sebuleni tukanunua keki za shilingi 500 500 tukakata. Nikamwambia kwa imani kuleni. Huyu mtoto mamake alikuwa akamfunga dawa kwa mganga huko kiunoni.
Alimfunga dawa.
Kwa hiyo baada ya kula ile keki yule mtoto ile dawa ikafunguka yenyewe ikadondoka uwanjani.
hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Love for Jesus.
Kila vitu vya giza vitaharibiwa in Jesus name.
Everything of darkness will be destroyed in the name of Jesus. Hallelujah.
Sasa
Now,
mimi siko Morogoro, lakini Yesu yuko,
I was not in Morogoro, but Jesus is there.
hazuiliwi na umbali.
He cannot be blocked by distance.
Wewe unayenitazama popote ulipo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
You who are watching me, wherever you are, you are delivered in the name of Jesus Christ.
Mmefurahi?
You.